Mchimbaji wa madini ya Tanzanite na mmiliki wa leseni ya kati katika baadhi ya vitalu vya Mirerani wilayani Simanjiro mkoani Manyara, Lenganasa Soipei ameiomba serikali kupitia Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA kupitia upya tozo kubwa ya kodi inayotozwa kwa wamiliki wa leseni ya kati, ikiwezekana ifutwe kabisa. Mchimbaji huyo ambaye pia ni mmiliki wa kampuni ya uchimbaji wa madini hayo eneo la Mirerani amesema kuwa wamiliki wa leseni ndogo tozo hiyo haiwahusu, badala yake wamiliki wa leseni kubwa ndiyo wahusika wa tozo hiyo, jambo ambalo hawajatendewa haki kwa kuwa uchimbaji ni ule ule wa gharama.
Mimi naitwa Lenganasa Soipei, ni mkurugenzi kwenye hii kampuni ya uchimbaji inayoitwa Tanzanite Explorers Limited. Na shughuli yetu kubwa ni uchimbaji wa madini ya Tanzanite hapa Mererani katika ukuta wa wanaita ukuta wa Magufuli. Hiyo kodi upya kama mahesabu ya mwisho wa mwaka kodi ya VAT haiongezi wala kupunguza jambo kubwa ndani ya mapato ya serikali, basi hiyo ingeondolewa, kwa sababu bado kuna orodha kubwa sana ya kodi ambazo mchimbaji anatakiwa. Ukipiga hesabu kwa haraka haraka inaweza kuwa hizo kodi zinaweza kufikia asilimia zaidi ya 50 ya pato la mchimbaji. Kwa hiyo kama una milioni 100 basi 50 inaweza ikawa inastahili iende kwenye kodi, 50 na zaidi. Ile 50 inayobaki ndio sasa utoe na gharama zako na nini, na wewe unufaike na hilo. Kwa hivyo ni vyema serikali ikalitazama, na kama haitojali basi ikaondoa kwenye madini ya Tanzania, ikaondoa VAT, lakini kodi zingine zote zibaki. Hatujajenga shule wenyewe, tumetoa tu michango ya fedha ambayo ilikuwa imejumuishwa katika kwenda kujenga shule hizo, lakini bado hatujajenga shule moja kwa moja ya kwetu wenyewe, na hata sasa bado hatuna mpango wa kusema tunajenga shule wenyewe, lakini ni ahadi yetu kwa jamii kwamba pindi tutakapoona uzalishaji umeboreka, basi tutatoa mchango mkubwa kadri inavyostahili. Hapa kuna kamati inaitwa kamati ya usuluhishi ambayo maalum kabisa inajishughulisha na masuala ya utatuzi wa migogoro ya aina hiyo ya kuingiliana migodi chini kwa chini. Lakini pia tuna wizara yetu, Wizara ya Madini, ambayo iko karibu sana na sisi, na hiyo wizara ina mainjinia wa migodi, nao wanatoa ushirikiano pale inapobidi kwa kutembelea migodi inayohusika na kuona nini lifanyike ili kuepusha hatari. Lakini nataka kusema juhudi za makundi haya zimezaa matunda, kwa sababu ukiangalia kiwango cha ajali za ndani ya migodi kwa Mererani unaweza ukaona kabisa kwamba kimeshuka kwa kiwango cha kuridhisha. Ndio maana hatuna rekodi ya matukio mabaya mabaya Mererani kwa muda sasa. Tangu nadhani mheshimiwa ameshika usukani, sina hakika kama kuna rekodi ya matukio yaliyotangazwa hasa, ukiachilia mbali labda pengine mtu ameparuzwa na kitu kidogo, haya ni mambo madogo. Lakini uchimbaji wa Tanzanite hauna formula ya tuseme ya vertical kwamba unashuka kutoka juu kwenda chini, hauna hiyo formula. Unategemea miamba imekaaje, kwa hiyo lazima ufuate hiyo miamba inavyoelekea. Sasa hili ndio linasababisha watu wanakwenda wanakutana huko mbele chini kwa chini, lakini swala ambalo linaweza likatafutiwa ufumbuzi kama ambavyo wadau wanaendelea kufanya sasa hivi, na naamini tunaweza kusonga mbele na kupunguza hali ya hatari yoyote ambayo inaweza kusababishwa na mitogozano hiyo. Swala la PPE ni swala la msingi sana kwa sababu kazi ya uchimbaji ni kazi inayofanywa katika mazingira hatarishi, na kazi yoyote inayofanywa katika mazingira hatarishi ni budi, watu hawana budi wavae zile gears za kuwasaidia kwa protect wasipate madhara makubwa kama kofia ngumu, labda buti, tuseme maovaroli na gloves pale inapobidi. Sisi tunavyo hapa na watu wetu wanavitumia, na tunadhani matumizi ya PPE kwa ujumla katika migodi ya Mererani yamesaidia kupunguza Ajali nyingi na watu kuumia. Kwa hivyo PPE tunatumia. Hili ni swala ambalo wizara inasisitiza sana na sisi tunazingatia kwa sababu ni maelekezo ya wizara. Nachoweza kusema ni kuishukuru serikali ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kutuletea uongozi ambao umeleta utulivu na umeleta Watanzania sisi kujiamini na umetufanya sisi Watanzania tujione kwamba tuna wajibu kwa nchi yetu. Kwa sababu sasa mtu akikuelekeza sio lazima uchapwe. Ukielekezwa kabisa kwa kauli ya mheshimiwa ambaye sijui nisemeje, mlezi wa taifa, anatuongoza kwa namna kama watoto wake, kiasi kwamba tunatazama maendeleo ya taifa kwamba ni mzigo wetu sisi wenyewe, sio mzigo wa mtu mwingine. Kwa hivyo namshukuru sana kwa hali hii ya utulivu ambayo tumeiona, hali ya usalama ambayo tumeiona. Tunaamini sasa kauli yake ya kusema kazi iendelee, sisi Mererani tunaendelea na kazi.
Kutoka eneo la Mirerani, mimi Paulo Kayanda.